Hii ni Mtoro TV.
Baada ya kufa mtu, muda utaendelea kuwepo, lakini atakuwa tena hana khiari ya kuutumia. Khiari na nafasi ya kutumia muda unavyopenda ni sasa. Sasa ndio una nafasi ya kutumia muda wako Allah amekupa. Ukitaka kwenda kulewa, ukitaka kwenda msikitini, tumia muda, akakuachia Mungu khiari yako. Ukisha kufa muda wako umebaki mikononi mwa Allah, atapitisha Mungu mambo, wewe wala usikilizwi. Kitu kibaya, ulama wametuambia annasu kulluhum niyamun wa idha matu intabahu, watu hivi sasa wamelala usingizi mkubwa sana, lakini wakifa wataamka. Wataamka watu baada ya kufa, baada ya kuona na kushuhudia yale waliokuwa wanaambiwa wakati wa uhai wao. Sasa wataamka, watayashuhudia. Jamani, leo tunatajiwa habari ya malaika, sio? Hakuna mtu hapa kawahi kukutana na malaika, lakini siku ya kufa utaonana nao uso kwa uso. Kwa hiyo wewe utakuwa ni alim mzuri kabisa kuhusu malaika kuliko sisi. Sisi tunasoma kwenye vitabu, wewe unawaona, lakini kule kuamka kipindi kile hakusaidii chochote. Sasa kama nimeelewa hili swali, akishazikwa mtu kweli kuna funza mule. Kuna watu wachache sana ambao miili yao hailiwi kaburini, na hasa mitume. Inna Allaha ta'ala harrama 'anil ardi ajsad al-anbiya, na haya ni maneno ya Mtume. Ardhi imekatazwa na Mungu kula nyama za mitume, na kwa dhimni ya mtume pia kuna wapenzi wa hao mitume pia, baadhi yao watasalimika, lakini sote miili yetu itakuwa balia, itakuwa minakhira, itaoza miili yetu, roho imetoka. Sasa kuna adhabu, au sivyo? Ziko adhabu. Adhabu hii vipi na roho ishatoka? Roho haipo tena, adhabu inakuwaje? Kama nimeelewa hivyo, sio? Nimeelewa vizuri? Sawa. Jawabu, kufa sio mwisho wa kuishi. Laisat alwafatu hiya intiha alhaya, kufa sio mwisho wa maisha. Walio hai ndo sisi sote tunaishi, na waliokufa wote wanaishi. Tofauti yetu ni aina za maisha tunayoishi. Na ajabu sana, walio hai wote wanaishi hapa hapa ardhini, na waliokufa nao wote wanaishi wapi? Ardhi hii. Alam naj'al al-ardha kifata ahyaan, ardhi hii Mungu kaifanya inatutosha walio hai na waliokufa, sote tunaishi. Na mtu akifa sio kama ndio amemaliza kuishi, amebadilisha aina ya kuishi. Ukifa unabadili aina ya maisha. Ukiwa hai ulikuwa unakaa juu ya mgongo wa ardhi, ukifa sasa utaishi wapi? Utaishi, lakini unaishi. Na ukiwa hai huku duniani huku utakula, utakunywa, utalala, au sio? Na ukifika kule kaburini na kwenyewe utapewa chakula, utapewa vinywaji, itategemea umekufaje, yaani umekufa ukoje. Sasa kinachotolewa ulama, ninamkumbuka al-Allamatul Habib Muhammad bin Rashid Al-Aidarus Al-Yamani, kwenye kitabu chake amekiita Al-Miftahu Al-Ali fi dhikri awsafi sahibi al-Maali, ametueleza kufa maana yake nini. Kufa maana zake ni hizi, Waislamu, kufa maana yake ni ngapi? La kwanza, maana ya kwanza ya kufa ni kumalizika muda wa kuishi hapa duniani. Likulli shay'in ajalu, kila kitu kimepewa muda. Na maisha ya kwenye ardhi hii tunaishi pia si yana muda. Ule muda tulioambiwa tukae hapa ardhini, kuisha muda huo ni maana ya kwanza ya kufa. Tunaelewana? Kuna mtu kapangiwa akae kwenye ardhi miaka 60, wengine miaka 70. Inshallah Mungu atuongeze umri na uwe wa kheri. Ule umri tulopewa ukiisha umri ule, ndiyo maana ya kwanza ya neno kufa. Anayekufa maana yake amemaliza muda wake wa kuishi kwenye mgongo wa ardhi hii. Maana ya pili ya kufa Ni kutenganishwa roho yako na mwili wako. We hapo ulipo unayo roho, na baadhi ya ulama wameeleza kidogo kama roho umbo lake, umbo la roho yako ni sawa na wewe hivyo ulivyo. Yaani roho yako ikitolewa ikawekwa hapa ni kama wamekaa watu wawili, wewe na roho yako mmelingana hivyo ulivyo,
Lakini tunapozungumzia
sio? Mnanifahamu? Na ndio maana ukianza kufa roho inavutwa kuanzia mguuni, inavutwa, inatolewa, mwili mzima roho yako ipo, itatolewa, utabaki mwili, roho imetolewa, na roho ile itakabidhiwa kwa aliyeiumba subhanahu wa ta'ala.
mtandao, ya kwanza kwa
Itategemea ni roho ya nani. Ikiwa roho ya mtu mwema, na ndio tunavyoomba sote tufe tukiwa wema, itarudishwa baada ya kumweka mtu katika mwanandani pale mmefikia, itarudishwa roho yake, na itarudi kwa ajili ya kupokea na kujibu maswali ya Munkar wa Nakir.
hivi sasa
Kaburini kuna maswali, ushakufa, roho itarudi kwenye mwili ujibu maswali. Maswali yale utajibu. Kama ni mtu mwema, mwalimu wa majibu ya hayo maswali ni mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Anasemaje katika surati Ibrahim? Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Suratu Ibrahim. Majibu ya kaburini atakufunza Mungu mwenyewe na utajibu vizuri sana. Simuona maswali yanaendelea na wakati ushakufa, eh? Manake kule maisha yanaendelea. Duniani tushakuzika, umeshakufa, lakini kule tayari maswali yanaendelea, manake maisha yanaendelea.
Miongoni mwa
Tena kama tatizo maskini ya Mungu, uliamiliana vibaya na Mungu, majibu kupati. Hupati majibu, Mungu akufundishi. Bali ukifuatilia madulul ya baadhi ya aya za Qur'ani, roho ya mtu mwema ikitoka, milango ya mbingu inafunguliwa mpaka kwenye arshi, halafu baadaye utarudishwa. Na kama roho ya mtu mbaya, milango ya mbingu haifunguki, haifunguki kabisa. Ikipelekwa roho inarudishwa kabla ya kufika huko. Mola anasema subhanahu wa ta'ala, innal ladhina kadhabu biayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabu samaa wala yadkhuluna aljanna hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat wa kadhalika najzi dhalimin. Waliokadhibisha aya zetu wakawa na kibri, haitofunguliwa milango ya mbingu kwa ajili ya roho zao.
Sasa baada ya kutokea
Ala, kumbe milango huwa inafunguliwa roho za watu kupita. Sasa hawa madhalimu roho zao, milango ya mbingu haitofunguliwa. Mafhumu mukhalafa, watu wema waloziamini aya za Mungu, walioishi vizuri na Mungu, waliompokea na kumkumbatia Mtume Muhammad kwenye maisha yao, roho zao inafunguliwa milango ya mbingu. Ya nini milango? Zikashakufa huyu? Maisha yangali yanaendelea, hasa baada ya kuzikwa. Kama ndiyo mtu mzuri, yanaendelea maisha mazuri. Mtume katuambia alqabru imma rawda min riyadhil janna wa imma hufra min hufari niran, kaburi litakuwa kiwanja cha peponi. Haya, ina maana gani kaburi kiwanja cha peponi wakati wewe umekufa ujijui? Roho yako ipo, itaendelea kupokea neema za Mungu mpaka kiyama. Roho yako ipo, itaendelea kuadhibiwa mpaka siku ya kiyama. Wako baadhi ya watu mutaatilin wameendelea kupinga adhabu ya kaburi. Kaburi kuna adhabu kaburini. Na mmoja kanambia mimi hasa, kuna mtu kanambia mimi mwenyewe, anaambia shekhe, mnamnyie mmezidi, mnawatisha watu bwana, kila siku vitisho. Oh, ukizikwa na utaadhibiwa, mnatutisha mpaka maisha yanakuwa hayana raha tena kwa vitisho vyenu. Tumefanyaje? Mnasema mtu akizikwa atakuja kuulizwa, sijui kuna adhabu. Haya mambo mnatutisha bure, maisha yanapata uchungu, hatuna raha kwa sababu punguze. Ananiambia mimi tupunguze kusema.
Tumepata kumsikiliza
Nikamwambia kwa nini useme? Ananiambia kwani kuna mtu gani amewahi kwenda alafu akarudi? Yaani nani kawahi kufa akazikwa akarudi akatuthibitishia?
Tukibaki
Nikamwambia wewe sio mpumbavu, wewe ni mjinga, na mjinga hafai kuchukiwa, mjinga anasaidiwa.
mke huyu
Lakini ukijua ni mtu mpumbavu mwepuke. Ukikaa na mpumbavu umekaa na hatari kubwa.
Juzi.
Upumbavu ni kama vile umbo tu la mtu, kama umejaliwa kuwa mfupi utakuwa mfupi mpaka kiyama, au sio? Mpumbavu tatizo. Nikamwambia wewe ni mjinga. Wako watu chungu nzima washakufa na wakarudi duniani kwa nafsi ya Qur'ani. Kuna watu washakufa duniani, Allah akawarudishia uhai, wakaishi, alafu wakafa tena, wengi tu. Lakini tuache Qur'ani ambayo wewe huijui. Maneno yako haya yanaashiria wewe huna imani na maisha baada ya kufa. Namwambia yule bwana, na kwa nini huamini? Ni kwa sababu hujaona, ni kwa sababu hakuna mtu kaenda akarudi akaja tuambia, ndo maana huamini. Akanambia naam, mimi siamini mambo ya kutunga tunga. Ananiambia natunga tunga maneno, sisi mnatutisha bwana. Ananilaumu yule mtu. Nikamwambia maana yake ni kwamba we huamini kitu mpaka uone, sio? Akanambia ndo sawa, binadamu unaamini vipi huoni bwana? Nikamwambia sawa, umenisaidia kujua kama naongea na mtu hana akili kabisa. Nikamwambia
Waliona tukio ambalo
nioneshe akili zako, maana kumbe we huamini kitu mpaka uone, na unaamini unazo akili, sio? Nioneshe na mimi akili zako ziko wapi?
Bi Queen Osman
Akili shekhe, utaona vipi? Nikamwambia kama utaona vipi, umeamini vipi kuwa unazo? Na kumbe we huamini kitu mpaka
Ilitokea mimi nilikuwa
hilo. Kama halikutoshi, wakati baba yako anakwenda kumtaka mama yako ili waoane, walizungumza watu hawa, au sio?
mpaka 2001
Hayo mazungumzo yao uliona?
pia
Uliwaona baba na mama wakati wanaongea ndio wanatakana sasa, uliwaona?
tukilalamikia kwamba BAKWATA
Haya, wakakubaliana. Ikiwa ni watu wema walisubiri ndoa. Siku ya ndoa ile baba na mama wanaoana, wewe uliona? Uliona ndoa ya baba yako na mama yako?
kwa sababu
Ananiambia hakuona. Nikamwambia walipooana wazee wako walikwenda ndani wakajifungia watu hawa wawili tu, na huko ndani yakapita yenye kupita, hayo yenye kupita ili wewe uje uzaliwe.
sana
Jamanini, watu wazima, si mnanielewa? Yakapita yenye kupita, si inatosha hiyo lugha? Manake msinisukume huko chumbani kuingia tena nifanye fujo. Chumbani yamepita yenye kupita ili wewe uje kuzaliwa. Hayo yenye kupita uliyaona?
Kwa mimi ni Baraka na mashehe
Baadaye ukaishi tumboni kwa mama yako miezi 9.
Mheshimiwa
Mule tumboni niambie uliona nini? Yaani unakumbuka nini unachoweza kujua? Maana tumboni niliona hiki, uliona nini unakijua?
na mashehe
Lakini leo unaamini kama ulikaa tumboni, au sio? Sasa tumboni hukuona kitu, umeamini vipi? Pengine ulikaa kwenye boksi tu sehemu ukatolewa. Umeamini vipi ulikuwa tumboni?
Kwa wale ambao
Ikafika siku ya kuzaliwa. Siku ya kuzaliwa uzaliwa ukiwa huoni kitu. Na kama uliona niambie uliona nini pale unapozaliwa?
walikuwa katika
Sasa ile unazaliwa umebahatika kuona nini? Allahu yukhrijukum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Mnazaliwa hamjui kitu, au sio? Umezaliwa hujui chochote, bali umezaliwa pia huoni. Twazaliwa tumefumba macho sisi, au sio? Ingawa wengine sugu kidogo, azaliwa toka anazaliwa kaamka, aione dunia vizuri toka mwanzo. Lakini tunazaliwa hatuoni. Umekaa ndani mwako mule na usiku, mwaka, siku, miaka miwili, mule ndani akawemo mwanamke ambaye tabia yake ni kukubeba beba, anakunyonyesha, sawa. Baadaye ukaja ukasema huyu ndio nani? Huyu ndio mama. Halafu ndani akawemo kuna bwana mmoja mara nyingi hapungui. Usiku akirudi anavaa msuli, anaingia chumbani na msuli wake anatoka, ukasema huyu ndio nani? Uliamini vipi kwamba hawa ndo wazazi wako na hatua zote za nyuma hukuona hata hii?
kwa sababu
Wewe sio tu akili huna, huna hata wazazi.
na
Akanambia shekhe, bana nyinyi mna maneno mengi, nyinyi mnaongea maneno mengi sana. Lakini Mungu akamwadhibu. Baada ya maongezi yale alitoka akagongwa na gari akavunjika miguu, mpaka leo mlemavu. Na nilimwambia punguza kufuru, kufuru zile zipunguze, kwa sababu Allah akakuvunja miguu, ukiongeza atakuvunja sehemu ngumu kuliko miguu. Hakadha ndugu yangu mkarimu, kufa sio mwisho wa kuishi.
kwa Waislamu.
Kufa ni kubadilisha aina ya kuishi. Unakwenda kuishi maisha mengine, na hayo maisha mengine utayaishi mpaka siku ya Kiyama. Yanayojiri duniani utakuwa unayaona, unayasikia mpaka kiyama kifike utolewe. Kwa hivyo adhabu zipo na neema zipo, kwa sababu walozikwa Wanaishi. Wallahu a'lam.
Hii ni Mtoro TV.